Number three, I'm saying this with a very bitter heart. Hao wasichana, please let them rot in prison. Yes, I'm not ashamed to say that. Let them rot in prison, because even after doing whatever they did, they weren't remorseful in any way. Some were even laughing, some were smiling, some were hugging others, some were crying, not because people died, but because they lost their gloss. And we want justice for whatever they did. We have seen this in many multiple schools. Now wengine wanapewa penalty 5 years. 5 years is nothing, because you can't say it is their sijui underage, kwani hawajui moto inachomanga watu, and they burnt and then they run, so meaning they know hiyo moto inachomanga watu na wanakufa.
Now, welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, I want us to cut the crap. I want us to just cut off the crap and stop pretending. The time has come now for us to stop pretending that everything is fine. And I want us to now get away from the narrative of blaming the government on what happened in Gilgil, in Utumishi, this girls' school that was burned to ashes, whereby more than 16 kids lost their lives. And I want us to look at this thing in a different way, based on the CCTV cameras that have shown how these students planned to burn the school. And in fact, the postmortem is saying that they walitumia mafuta taa kuchoma shule, kuchoma dormitory na wakachoma wenzao ndani ya shule, ndani ya dormitory at night, watoto wakilala. So basically, I just want us to major into that and ask ourselves a lot of questions. I want us to look at two parents here, two groups of parents. The first parent, I want us to look at the parent that lost his or her child. And the second parent that I want us to look at, I want us to look at the parent whose child decided to burn this dormitory to kill her fellow colleagues or friends. But before we get deeper into that, let me humbly request you that if at all you're meeting for the first time, don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop your comment in the comment section, tell me what you think and where exactly you're watching this video from. And also to the BONITA MEDIA community and family, guys, please don't forget that we have a charity going on, and I want you to listen to this announcement before we embark on our discussion. To the BONITA MEDIA community and family, fellow Kenyans, we have a project here. Actually, it's a very painful story that I will request all of us, if you're watching and you are willing to help, I would like us to come together to at least help this family. They really need help. They've been struggling. They've been in pain for a very long time.
Sasa yale napitia ni huyu mtoto wangu huyu mkubwa.
Ndiye first born, eh?
Eh, ako na watoto wawili. Lakini hajifanyiangi chochote, ni kuanguka tu. Na saizi hata sahii vile tunasikianga wanaume pia ni wa kudanganya watu. Ako na katoto saizi kachanga.
Mtoto mdogo.
Kabisa, kama miezi. Na unaona huyo mtoto hakuna kitu anaweza mfanyia. Hata umwache hapa kwa nyumba, hawezi akapea mtoto chakula, juu ana shake shake nini?
Mwili.
Mwili. Utamuona na ako na maalama, unaweza sema ni pombe anakunywanga na si pombe. Ni kuumia umia huyu mkubwa sasa, mama mtoto. Sasa unaona nisipokuwa karibu naweza pata mambo ingine. So huyu mtoto naye mdogo hakai chini na miezi imefika ya kukaa. Akakai chini katoto kake. Hata pia nako unaona tu kana shake shake nini kichwa.
Ako weak, eh?
Eh, ako weak sana.
Now, I don't want us to talk too much about this, fellow Kenyans. I'm just requesting that let us stand with this family. We find a way of standing with, supporting this family. Your 50 bob, your 100 shillings, your 200 shillings will really be enough, because according to me, I think the best thing to do is to find a way on how we can take this child, this lady, back to the health center. At least aende akafanyiwe checkup every now and then, because she's supposed to be going for this checkup thrice a month because of that condition that she is in. You see, Akiwa kwa hiyo condition, it's very difficult even to take care of the child. Na umesikia mamake anasema ya kwamba mamake haizi akatoka nje kwa sababu akitoka kidogo hivi akirudi pengine huyu msichana ameanguka, kwa sababu nimekuambia kuna ugonjwa wa kuanguka, pengine ameanguka na akianguka basi mambo inaweza karibika, hata anaweza kaua mtoto. So first things first, I think what we can do is let us just come together, we support this family, tuhakikisha kwamba huyu msichana ameenda hospitali na amepata matibabu yale ambayo amekuwa akiyapata kila mara tatu kwa mwezi. I did what I could because they didn't even have food. Nimewafanyia shopping kidogo pale kwa kile ambacho nilikuwa nacho. Nikawapa kile cash kidogo, alafu pia nikamnunulia dawa ambazo zinaweza zikamsustain for the time being. So I'm just requesting you guys that we come together, we support this the lady. At least kama tunaweza mkamsupport, hiyo health condition yake ndio imeniuma sana. And then unasikia kwamba mamake pia ana ugonjwa, ako positive, so it becomes stressful. Na pia umejua hiyo pressure pia inaweza panda. So kama tunaweza pata tu watu, mtu aseme kwamba Boni, mimi niko na 1000 hapa, wacha nikutumie 1000, 2000, 5000, 10,000, 500 tu, 100, 200, hata shilingi 50, najua itafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba huyu msichana pamoja na mtoto wake wako kwa hali nzuri. You know, the hand that giveth is the hand that receiveth. That is normally my norm. That is what I normally say, that ukipeana kwa roho ulio wazi, nawe pia utabarikiwa. We are not forcing. I know saizi mambo imekuwa ngumu, hali ni ngumu kwa kila mmoja, lakini tukija wote pamoja tuhakikishe kwamba tumesaidia hao watu, pengine Maulana anaweza kasikia maombi yetu. You never know where the blessing is going to come from. Just use the number on the screen and then I know that all is going to be well.
Ya hospitali yetu ya Kutulo hapa. Tuko na hapa hospitali, nataka nimshukuru gavana. Amefanya kazi mzuri, ameinua. Lakini mimi nitamsaidia zaidi. Tutamuongezea hapo milioni 70 ya hiyo hospitali yenu. Tuinue zaidi. Na tutakubaliana na gavana wenu vile tutaweka vifaa ya equipment. Ndio hapa msiende tena kutafuta hospitali ingine kule Wajir ama Nairobi. Hospitali yenu itakuwa hapa, tutaweka CT scan, tutaweka ile vifaa ingine yote, matibabu yenu yote mumalizie hapa, na tutawalipia gharama ya hiyo kupitia kwa SHA. Ala, nyie mnanielewa? Mnanisikia watu wa Kutulo? Na mimi nimekuja hapa kuwaeleza ya kwamba nyinyi hamutabaguliwa tena. Si nimekuja kufanya kwa mara ya kwanza sherehe ya Madaraka hapa Wajir. Nyinyi mnajua hivyo? Mlikuweko ama nyinyi mnasikia tu kwa redio ama nini? Mlikuwa? Mlikuweko? Sasa tumekuja kufanyia maadhimisho ya Madaraka hapa Wajir, ndio Kenya mzima ijulikane Wajir ni katikati ya Kenya, sio kando ya Kenya. Si ndio? Na pia nimekuja kujenga ofisi ya rais hapa Wajir. Sasa hapo iko State Lodge. Ule mwenye atanifuata apende asipende, sasa atakuja, italazimu yeye akuja aishi hapa. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana bana. Ndio njia ya kuhakikisha usawa katika taifa letu la Kenya.
Let's talk. And I want us to talk as if now I'm talking to a parent, because I know that majority of people who watches this, the Bonita Media, or who watches these videos are parents.
Shule ya upili ya utumishi huko Gilgil zinazochunguzwa na polisi na ambazo zimesababisha wanafunzi wanane wa shule hiyo kukamatwa kwa madai ya kuteketeza bweni la shule na kusababisha vifo vya wanafunzi wenzao 16. Picha hizo zinaonyesha wanafunzi watano wakitembea kwenye bweni hilo la Melin Waithera mwendo wa saa 6 na dakika 10 usiku. Wakati huu wenzao walikuwa wamelala wasijue kilichokuwa kikiendelea. Wanafunzi hao wanafika eneo linalotambulika kama Cube 11 na kusimama kwa muda mfupi huku wakishauriana. Mmoja wao anajaribu kuficha uso. Mkononi wamebeba champali zao.
Dakika moja baadaye wanafunzi hao wananaswa kwenye video wakikimbia kuelekea upande wa kutoka nje ya bweni hilo, lakini kuna wanafunzi wawili ambao wanasalia nyuma wakiwa wamebeba kiberiti na mkoba mkononi. Wanafunzi hao wanawasha moto na kisha wanaondoka wakitembea bila wasiwasi wowote. Hatua chache kutoka hapo wanafika eneo lingine kwenye bweni hilo ambalo kulikuwa na matandiko na kuwasha moto tena. Baada ya kuhakikisha moto huo umeshika, washukiwa wanatembea na kutoka kwenye bweni hilo huku wakiwacha moto ukiendelea kusambaa huku wenzao wakiwa wamelala. Mwendo wa saa 6 na dakika 13, moto ulionekana kuendelea kusambaa kwa kasi. Kuna baadhi ya wanafunzi waliogutushwa kutoka kwa usingizi na wanaonekana wakikimbilia usalama wao. Katika chini ya muda wa dakika 5, moto ulikuwa umesambaa na kuwa mkubwa. Wanafunzi wanajaribu kujiokoa na kutoroka kutoka kwa bweni huku moto ukiendelea kusambaa na kuwafikia baadhi ya wanafunzi waliokuwa wamelala. Inaarifiwa washukiwa walitumia mafuta taa kuteketeza bweni hilo. Moto huo uliwashwa karibu na mlango wa kutoka na hivyo kuzuia baadhi ya wanafunzi kutoroka. Moto ulivyoendelea kusambaa, kuna wanafunzi waliokwama na kukosa namna ya kutoroka baada ya kupata mlango wa dharura umefungwa. Hapo mlangoni wanafunzi 10 waliteketea na kufariki na kisha wengine 6 kuteketea maeneo tofauti ya bweni hilo. Picha hizi za CCTV ni miongoni mwa ushahidi unaokaguliwa na makachero ambao wanaendelea kukusanya ushahidi zaidi. Imearifiwa kuwa jumla washukiwa 8 wamekamatwa kwa kuhusika na kisa hiki. Hii leo mshukiwa mkuu pia alikamatwa licha ya kwamba alikuwa ameruhusiwa kuondoka awali. Taswira kwenye bweni hilo inaashiria madhara makubwa yaliyosababishwa na moto huo, kando na kusababisha mauaji ya wanafunzi 16 na zaidi ya majeruhi 70. Kwa sasa polisi wanawarai wa
Now, let's start with the parent whose child was burned. Tuanze hapo. Nataka tuanze na mama ama mzazi ambaye mtoto wake ama watoto wake ama mtoto wake amechomeka. This parent didn't plan for her child to die. Of course, hakuna mtu ambaye hupanga mtoto wake kufa ama mtu, hakuna mama mzazi ambaye hupanga kwamba mtoto wake yeye anapaswa kuzika mtoto. Every parent's prayers and will is that one day, one time, when I die, my child will bury me, will give me a befitting send-off. So hakuna mzazi ambaye huwa anatarajia ama huwa anaomba kwamba aje akazike mtoto. So that is one. Imagine wewe umepeleka mtoto shule, aende akasome, alafu watoto wenzake wanamchoma. How painful is that? To make this thing worse, hao watoto walikuwa wanalala. I think you've watched this CCTV. Actually, you've watched CCTV camera. The way, in fact, the way it is put, unaona jinsi ambavyo watoto wana react and then wanaenda moto wameweka moto kwenye mlango at the entrance whereby there is nowhere these kids could escape. I think ni kama ilikuwa ghorofa, ilikuwa ni dormitory ya ghorofa. So hao watu, hao wasichana hakuna jinsi ambavyo wanaweza wakatoka, wanaweza wakatoroka kutoka kwa hii moto. And that is how almost 16 kids died. Huyu mzazi ambaye amepoteza mtoto wake, utakuja kumwambia nini? Okay, as a teacher, how are you going to explain? How can you explain to this parent that your child died kwa moto ambayo ilianzishwa na wanafunzi wenzake? You know, I've been trying to think, eh? I've been trying to think this way. Hao watoto, hao wasichana wakati ambapo walikuwa wanaenda kuwasha hii moto, what was in their mind? Who in her right senses will decide to kill her friends or maybe to kill her colleagues? Anajua tu zile kwamba anaenda kuwasha moto na hii moto inaenda kuchoma. Okay, who do you want to punish? You know, hizi vitu zinafanyikaga because of those school bullies. I think bullying stopped a long time ago. Hii mambo na bullying, I think iliisha kitambo. Sasa si mimi sioni haja ya mzazi ya mtoto kuanza kubully wenzake to a point yenye anachoma wenzake 16 kwa sababu ya mtu mmoja. I'm just assuming that maybe it was about bullying, or maybe these kids, they wanted to, they thought that wakiwasha moto au wenzao wataamka na watatoroka. That mindset, you know, I've been trying to ask myself a lot of questions about hiyo mindset.
Where did they get that idea that twende tuchome dormitory? And mark you, it seems that our wasichana wenye walichoma hii dormitory, they were not sleeping in the same dormitory with these other kids. Because the reaction, the CCTV shows very well. Unaona hawa watoto wanaingia, wakishaingia wanajadiliana, wanajadiliana, wanaingia mwanzo, alafu wanajadiliana. Wakishajadiliana, wanafanya wanawasha moto, alafu wanatoroka wanaenda. So ile wakishaenda, wametoka wameenda, ndio hao wengine wanagutuka, wanagundua, oh, kuna moto. So you see, it's like these kids si watoto wenye wanaishi hapa ndani, si watoto wenye wanalala hapa ndani, wanalala nje. Ndio wamekuja kuchoma dormitory ya wengine, alafu wanatoka wengine wanabaki wanakufa. Alafu unapata wazazi, kuna wazazi wengine, wazazi sasa wenye watoto wao wamechoma. Hapa nimekwambia hapa we have two groups of parents. Kuna mzazi ambaye mtoto wake amechomeka akafa, na kuna mzazi ambaye mtoto wake amechoma. Sasa huyu mzazi mwenye mtoto wake amechoma ndiye anaonekana ni kama ako na mauchungu sana kuliko yule mzazi ambaye mtoto wake amechomeka.
The children are ours. Mjue hivyo, msisahau. They are kids under 18. Na ni wetu. We have shared responsibility, yes, to the school, but they are our kids. Our kids.
Tunapewa muda kidogo, tutavunja hii.
Our kids. Yes.
Tutaenda naye ndani.
Watoto wetu kabisa.
Tunakuja na hii mlango ndani.
Mnatuweka tu hivi tunakaa, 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 tunakaa. No information, nothing. Are we vagabonds? Are we silly?
Si hata hawa ni wazazi, si ni wazazi hawa?
Kiasi gani?
Hawa pia ni wazazi.
Kiasi gani?
Hii ni wazazi pia, tangu jana.
Stupid are we?
Hapana, hii hata kama ni protocol hiyo imezidi.
No Akiwa kwa period anafanya namna gani?
Hiyo imezidi nguvu.
Ona suruali wengine.
Hiyo ni kutesa watoto na si pia una
How? You are torturing the kids, you are torturing us.
Watoto.
Twende wapi? Twende wapi sasa? Where do we go? You're torturing the kids, you're torturing us as parents. Where do we go? What do we do? What do we do? Tufanye nini sasa sisi? Tufanye nini? Oh, patience, patience. 2 a.m. the other day. Patience, patience. Wait, wait, wait.
Till when?
No information. You are very mean with information. Our kids safe in the first place? Are they safe? And then you lock us out like vagabonds. We are stakeholders in this. Walimu ni sawa. Shule ni sawa. But we are also stakeholders as parents to the kids. You can't leave us in the dark like that. Please, excuse us.
That is why unaona mzazi ambaye mtoto wake amechoma shule wanapiga kelele, they are camping at the police station, saying that their children are minors. A minor and you've killed. You know, saa zingine huwa tunaekea shetani lawama hata pale ambapo shetani hapaswi kuwekewa lawama. Okay, ni minor. Yes, ni minor. But how can a minor have the idea of killing her friends? How can a minor have that idea, that mindset that tuwashe moto hapa? Come on. This is, you know, when we talk about poor parenting, this is now what we talk about. I want all parents to listen to me. I just want all parents to listen to me. I'm not against anything, but the problem is, you see this generation that is coming. This, I don't know, is it the Alpha or these are not Gen Zs. Okay, let's assume that they are, are they Gen Zs really or Alpha? A grade 10 is an Alpha. Yeah. So you see, this is a group, this is a generation that has been brought up very poorly. I'm sorry, but just allow me to use this word. Hawa ndio watoto ambao unapata wakati mwingine they have been raised by single parent. Either single mother, let's just call it single mother. I'm sorry, that's why I've apologized first. But you know, it's very much painful for a parent to lose a child simply because other children decided to kill, decided to burn her child in a dormitory. Amepeleka mtoto shule asome, and then ule mzazi ambaye mtoto wake amechoma analia akisema kwamba mtoto wake ni minor, atolewe police station. Unataka apelekwe wapi? No, let us be realistic. Mtoto wako amechoma wengine wakafa, ye ni muuaji. Tuelewane hapa, that child is a killer. So there is nothing that you're going to say that can justify the fact that that child caused the death of other kids.
And then how is it, will you stand in front of a parent whose child has been killed by your child and umwambie kwamba your child is a minor? I'm talking about poor parenting. So please, you see this, huu msemo ambao husema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Perhaps maybe this was hii ilifanywa tu pengine na mtoto mmoja, ilikuwa because of the peer pressure. And then they have been lured. These other kids were lured into doing the same thing. You see how these things work? It was maybe out of peer pressure. Au tufanye, tuchome, tuchome. Baada ya kuchoma, what next? Baada ya kuchoma, so mnaenda jela, alafu wazazi wenu wanakuja wanaanza kulia. So parents, please find a way of raising your kids in a better way. Just teach your children that this is what you're supposed to do, this is what you're not supposed to do, you're not supposed to go beyond this, this is the level that you're supposed to go to. Because if we keep on doing things the wrong way, if you keep on raising kids the wrong way, then shame will be on you. Aibu itakuwa kwako kwa mzazi, kwa sababu, okay, nataka kuuliza swali. These kids lazima watapelekwa koti, si ndio? Yes, they are minors, but they have to answer questions. That is how law is. We are not against any child here. But you know, I've been thinking, nimeona hiyo CCTV and I've been thinking, how did these kids get an idea of going, of kuchoma dormitory? Yani hata hawaoni haya wenzao wanalala. Come on, parents. Let's try to find ways of raising kids the right way. If you raise your kid the right way, unadhani trauma gani? Okay, unadhani when the reality will hit them, pengine hawajakuwa hitted na reality, wakati ambapo reality will hit them, what do you think is gonna happen? Ile wakati ambapo watakuwa hit na reality, what do you think is going to happen? Ndio tuseme tu kweli, what do you think? Si watabaki na trauma. Huyu mtoto atakuwa anafikiria, "Oh, niliua. I killed my fellow student." Eh? Mtoto ni grade 10, less than 18 years, less than 14, 15 years, tayari ashaua. Wewe ni mzazi unalia hapo kwa police station, unasema kwamba mtoto wako ni minor, aachiliwe. Aachiliwe aende wapi? Akiachiliwa, wale wazazi ambao watoto wao wamekufa, nani atawa, surely? Please, you are a parent. I want you to, because I know you've understood what I was trying to say. I want you at the comment section to just tell me what you think is happening with this generation that is coming. You know, people thought that Gen Zs were the worst. Now, kuna this worst generation called Generation Alpha. Hii generation is very difficult to control. I want to know what you think. Please don't forget to tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching you. Let me know what you think.